Timu ya Simba imefanikiwa kutambulisha kocha wake mpya siku ya leo. Najua unafahamu kwamba tetesi zilikuwa nyingi kupitia mitandao ya kijamii ya kusemekana kwamba Simba wanatambulisha kocha mpya. Sasa leo wameweka wazi na kumtambulisha kocha huyo. Karibu sana, mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani. Mimi nataka nikufahamishe huyu kocha bwana, wadhifa wake, amepitia vilabu gani, lakini pia timu gani ambazo amefundisha, si ndio? Roberto Oliveira Goncalves de Com, jina la Kibrazil. Alizaliwa Juni 22, 1960, anajulikana kama Robertinho, ni meneja wa soka wa Brazil na mchezaji wa zamani wa Brazil. Alikuwa kama mchezaji. Roberto alicheza katika viwango vya taaluma na kimataifa kama mshambuliaji nchini Brazil. Ni mzaliwa wa Rio de Janeiro. Roberto alicheza kandanda la vilabu huko Brazil, Ureno na Uswizi kama Flamengo, Palmeiras, Internacional, Sport Recife, Atletico Mineiro, Nacional de Grombecha na vilabu vingine. Alipata mechi moja ya kimataifa kwa Brazil tarehe 25 Septemba 1980 dhidi ya Paraguay. Roberto alikuwa meneja wa klabu ya Tunisia ya Stade de Tunis kwa mara ya pili mnamo Septemba 2007. Hapo awali alikuwa anafundisha vilabu vya Brazil vya Americano na Fluminense. Unaona eh? Sasa mimi nataka nikupitishia hapa nikuoneshe ni vilabu gani ambavyo Roberto amepitia. Kuna timu nyingi ambazo amepitia. Najua unafahamu kwamba ametoka kule Vipers ya Uganda akiwa kama kocha mkuu, amevunja mkataba na timu hiyo, sasa ametimkia miamba ya Simba Sports Club. Sasa kupitia About Bongo TV nataka nikufahamishe. Najua unataka kufahamu. Sasa huu hapa ni wadhifa wake na hizi ni timu zake, si ndio? Unaona kama hapa wameandika name in home country. Roberto ameweka jina lake hapo, full name hapo Roberto Oliveira, date of birth amezaliwa Julai 22, 1960, place of birth Rio de Janeiro huko Brazil, age ana miaka 62, citizen ni Brazil, team coach ana experience ya miaka 37 wameandika hapo, lakini coach license ana license A. Lakini pia huku chini wameendelea kuandika vilabu ambavyo amepitia. Unaona hapa 2020, 2023 Disemba 29 alikuwa katika timu ya Vipers, lakini leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 yupo Simba Sports Club na ametambulishwa leo. Lakini pia 2021 Septemba 30 hadi 21 mwaka 2021 alikuwa Gor Mahia, lakini pia Rayon Sports tarehe 16 mwezi wa 7 Januari alijiunga, alikuwa hapo mpaka tarehe Juni 30 2020, si ndio? AS Avicayo Julai 1 2014 mpaka Disemba 31 2016. Alitumikia klabu hizo kama unazoziona hapo, ni klabu nyingi kweli kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye ana experience na anajua soka la Afrika kutokana na timu ambazo amepitia akiwa kama kocha mkuu. Unaona hapa ameandika meneja, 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 maana yake ni kocha mkuu, lakini kama ingekuwa sio kocha mkuu angeandika assistant manager. Unaona eh? Timu nyingi sana ambazo amepitia, na huku chini wameandika transfer history as a player, timu ambazo amechezea kama mchezaji. Unaona timu nyingi sana ni za ki Brazil. Umeona hapa Januari 1 1996 alikuwa katika timu hii hapa, alafu baada ya hapo 95 alikuwa kwenye timu hii hapa ambayo hajaweka jina lake, alafu 94 alikuwa National kule Portugal, alichezea Atletico MG, Sports Brasil International, kama nilivyokuambia alichezea pia Flamengo, Palmeiras, timu zote za Kibrazil zina majina magumu sana. 1978, 83, 84, 84, 85, 87, 89, 89, 94, 95, 96 akawa kocha. Sasa baada ya kuchezea hizi club zote hapa akaacha, akawa kocha, ndo akaanza timu yake ya kwanza kufundisha ilikuwa ni SV Grobbench. Umeona hii ndio timu yake ya kwanza kuwa kocha. Ya pili ilikuwa ni Rio Branco SP. Sawa, kwa hiyo huo ndo wadhifa wake na hizi ndo timu ambazo amekuwa kocha katika miaka yote aliyoitumikia. Hii ilikuwa ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu.
About Bongo TV.